TV Online.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, ni mimi si mwingine ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai kutoka Mandai Herbal Product. Karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe. Kama ilivyo kawaida, dhamira yetu kubwa kuweza kukumbushana, lakini pia kufundishana, na lengo kubwa kwenye kufundishana tuwe na afya njema. Hii ndiyo dhamira. Sasa kutokana na watu kusumbuliwa na changamoto mbalimbali za kiafya, tunaona kila wakati tuwe tunakuletea baadhi ya bidhaa mbalimbali ambazo bidhaa hizo ni bidhaa za asili ambazo tukizitumia huenda zikawa na msaada mkubwa ili kuweza kuboresha afya zetu. Kutokana na hilo, leo hii nimekuletea mmea ambao unatambulika sana kwa hapa Tanzania, unafahamika kwa jina la mshelisheli. Mshelisheli ni miongoni mwa mimea ambayo imetoa mafanikio makubwa sana kwenye swala zima kuweza kudhibiti changamoto mbalimbali za kwenye mwili wa mwanadamu. Sasa hii leo nataka nikueleze kwamba shelisheli inapatikana sana kama vile Zanzibar na maeneo mengine ya Tanzania bara, kwa sababu ni miongoni mwa matunda ambayo yana faida kubwa. Na yale mashelisheli mara nyingi wanatumia watu mbalimbali, wanachukua kuna aina tatu, yani wanasemaje, ziko kwenye huu mshelisheli wenyewe, kuna ndani yake kuna matunda, kuna majani, kuna magome. Lakini tunataka tuyachukue matunda yake, na kawaida haya matunda shelisheli yanakuwa makubwa kidogo, yanakuwa kama papai, ama kwa lugha nyingine tunaweza kusema ipo kama boga, lakini yeye inakuwa na rangi tofauti na hiyo ambayo tulikueleza. Lakini ndani yake pia ukipasua kunakuwa na mbegu mbegu nyeupe, na hizo mbegu mbegu mara nyingi hutumika sana, yani ile shelisheli ukilikata ndani hutumika kulipika kama ukala, kama vile ndizi iliyochemshwa, ama vile muda mwingine unaweza ukatumia ukakata vipande vidogo vidogo ukavisaga vikawa ni juisi, lakini unaweza ukatumia vyovyote unavyoweza. Sasa nataka tutumie ile shelisheli yenyewe kwamba ilivyokuwa na nafasi kubwa kuweza kudhibiti magonjwa mbalimbali. Miongoni mwa shida ambayo ina nafasi kubwa kuweza kuondoa changamoto hizo, tatizo la bawasiri. Watu wanasumbuliwa sana tatizo la bawasiri. Sasa hebu tumia juisi ya shelisheli, utaona maajabu makubwa. Kwa sababu gani? Kwenye tatizo la bawasiri ni matokeo ya kutokupata choo vizuri, ni matokeo ya tumbo kushindwa kufanya mmeng'enyo vizuri. Hii inakupelekea kwamba kushindwa kupata choo cha kawaida, unapata choo kigumu ama unatumia nguvu kubwa, hatima yake damu kwenda kuvilia kwenye mzunguko wa njia ya haja kubwa, hatima yake inakuja inapasuka, inakuja na bleed damu. Ama muda mwingine unaweza ukawa unatumia nguvu kubwa kujisaidia, hatima yake unaweza ukawa unatoa utumbo ule, yani nisemaje, unatoa kinyama kidogo ambacho mithili ya utumbo wakati wa kujisaidia, na muda mwingine unalazimika kuweza kukirudisha ndani kwa kutumia kidole. Sasa hii tunasema kwamba ni tatizo ambalo hatima yake kwenda kufanyiwa surgery, lakini kwa upande wa mimea tiba kuna nafasi kubwa kuweza kuondoa changamoto hiyo. Moja ya njia ya kuweza kuondoa changamoto hiyo, utatumia hii juisi inayotokana na mshelisheli. Kwa hiyo ninachokwambia, chukua mshelisheli, katakata vipande vidogo vidogo, kisha blend, alafu kunywa maji yake, ile juisi yake, utaona maajabu. Kwa sababu gani? Ile shelisheli kama utakuwa umekata vipande vidogo vidogo na ukablend, ukaweka maji kidogo, ukinywa, kwanza inaenda kusaidia kuondoa shida ya upatikanaji wa choo. Lakini vile vile tatu, pili, inasaidia sana kwenda kuondoa shida ya tumbo. Yaani kwenye upande wa tumbo kuna magonjwa mengi, aidha tatizo la vidonda vya tumbo ama tatizo la kutokupata choo vizuri, yani mmeng'enyo unakuwa hauko vizuri kutokana na kiwango kikubwa cha fiber. Maana yake inasaidia sana kwenda kufanya mmeng'enyo wa tumbo kwenda vizuri, lakini vile vile inasaidia kushusha ile gastric acid inayosababisha kuingia kwenye shida ya vidonda vya tumbo au kuingia kwenye shida ya kutokufanya mmeng'enyo wa chakula vizuri. Kwa hiyo ukitumia juisi inayotokana na mashelisheli basi kupa msaada mkubwa sana. Hii tumezungumzia kwamba unaweza ukatengeneza juisi, lakini pia unaweza ukachemsha hivyo hivyo ukatumia kula, yani ukasaga, ukalainisha. Baada ya kuchemsha unalainisha na kuwa laini, unakula nayo, inasaidia sana kwenye swala zima la tumbo. Lakini vile vile ukija kwenye upande wa mizizi yake, mizizi yake inasaidia sana kwenda kuondoa shida ya maumivu ya viungo. Kuna watu wanasumbuliwa sana shida ya maumivu ya viungo, yani kama vile mgongo, kiuno, magoti, kifua kuwa kizito. Hebu tumia mizizi ya mshelisheli, chemsha. Ukishindwa unaweza ukatoa zile ngozi ngozi, ukakausha vizuri, ukatwanga, ukapata unga wake, ukatumia kwenye uji mwepesi. Kuna mabadiliko makubwa utayaona baada ya kutumia hiyo mizizi inayotokana na mshelisheli. Lakini kwenye upande wa majani, majani yake pia unaweza kuwa kama na utomvu fulani, lakini unatakiwa ukaushe sehemu yenye kivuli, tumia kwenye maji moto, inasaidia sana kusaidia sana kuondoa malaria sugu, UTI, lakini vile vile hata ile homa ya matumbo inasaidia sana kuweza kurekebisha mfumo huo. Kwa hiyo hakika wale wengi ambao wako jirani na mshelisheli ama maeneo yao wanayoishi kuna mshelisheli, Wakitumia wataona mabadiliko makubwa. Wale ambao wasiojua mshelisheli, na hakika kwamba nimekuletea picha ya kuweza kujua kwamba hiyo ndio mshelisheli na hiyo ambayo ina msaada mkubwa sana. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana unapata shida, unateseka kwa sababu ya matatizo yako, hujui mahali pa kwenda, kama nyumbani kwako kuna huo mshelisheli, hebu tumia, utaona maajabu makubwa. Na hakika kwamba darasa letu litakuwa limekusaidia vizuri, na dhamira yetu kubwa kukuletea darasa hili kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe ambaye inawezekana kabisa umekata tamaa kutokana na shida ambayo inakusumbua. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Basi nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai kutoka pale Mandai Herbal Product, kituo cha tiba lishe na virutubisho. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana kwamba unatamani kupata vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Utapata vipindi vingi ambavyo tunaviandaa kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Lakini vile vile kwa wale ambao wanatamani kupata ushauri, kutoa ushauri ama kupata ushauri zaidi, basi usisite kunipigia simu. Namba yangu ni 0745 900 600. Nipigie kwa tatizo lolote ambalo unaona kabisa kwako limekuwa ni shida, nitakusaidia. Ni mimi si mwingine, mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakie afya njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.